Katika jambo ambalo limeweza kuwafurahisha watu wengi sana ni baada ya kuweza kuona kabisa kwamba kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, lakini pia na Paul Makonda, ambapo kumekuwa na mazungumzo mazuri, na yote kwa yote ni kwamba viongozi wamezidi kuliona kwa umbali mkubwa sana. Kama ni mifano hai, manake inaonekana kwa baadhi ya nchi ambazo zimekuwa zikipendelea kabisa kwa viongozi kuweza kuwekeana chuki ama kuwekeana mabifu ambayo imekuwa sio ya msingi. Lakini mpaka muda huu na taarifa nilionayo na ambayo tayari iko wazi kabisa kwamba Freeman Mbowe na Paul Makonda hawana ugomvi tena, bali ugomvi uliopo sasa hivi ni ule ugomvi wa sera, kwa sababu tayari wote hawako kwenye chama kimoja. Yani kwa Paul Makonda yuko kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa Freeman Mbowe akiwa kama mwenyekiti wa chama cha Chadema. Lakini kwa yale mabifu ama zile vita ambazo zilikuwa zikigonga sana watu mioyo na watu wengi walikuwa wakijaribu kukana kutafakari kwamba yani ni kitu gani ambacho Mbowe ameweza kumfanyia Makonda ama Makonda ameweza kumfanyia Mbowe, lakini zilikuwa tu ni vita za sera, na mpaka muda huu ni kwamba ni kufahamisha kwamba hawa watu wakiwa wanakutana katika baadhi ya maeneo tofauti tofauti wamekuwa wakisalimiana, lakini pia na kupeana heshima kama kawaida, lakini pia wamekuwa pia wakisifiana kwa kile ambacho wanazidi kukionyesha na kuleta pia baadhi ya sehemu ya kuzidi kuleta chachu ya siasa iweze kuwa ni sehemu pia sehemu pendwa kabisa katika taifa letu na tunu kabisa ya kuweza kujivunia, lakini pia viongozi bora ambao wamekuwa wakipambania haki, lakini pia na kupambania pia baadhi ya changamoto na kero ambazo zimekuwa zikiwakumba wananchi. Hivyo kwa Paul Makonda lakini pia na Freeman Mbowe hakuna ugomvi tena, wala hakuna vita na hakuna kingine ambacho pengine kikaweza kusababisha ama pia kuleta uchochezi, bali kwa sasa hivi ni kwamba sera ndo pengine watakuwa wakitofautiana.